Na msikilizaji, Tanzania, amani ni asili yetu, amani ndiyo mazoea yetu. Tumezaliwa tukiwa kwenye amani, tunaishi kwenye amani. Ni ujumbe maridadi kabisa kutoka kwake Sheila Mnyanyi, ni mwanamuziki wa nyimbo za taifa hapa nchini Tanzania. Lakini pia nikupe tu taarifa ama habari njema kwamba leo hii niko naye hapa studio tukiwa tunazungumza mambo ya kitaifa. Ni mambo gani nitakuja kufahamisha tu punde, usijali msikilizaji, niko hapa kwa ajili ya kukueleza kile ambacho tuko nacho kupitia Tuzungumze Asubuhi ya 103.7 Radio Huruma FM. Hapa akiwa anazungumza mambo yanayohusiana na anwani za makazi, na hii ni bora kwa sababu uwepo wake kwetu utatunufaisha kupata elimu kwa kina na kwa undani zaidi. Anwani za makazi tumekuwa tukizisikia, tunabandikiwa vibao vile vya kuonyesha hii namba ngapi namba ngapi, lakini bado jamii huelewa kufahamu anwani hizi za makazi hasa zina nini katika jamii yetu, msaada wake ni upi? Ndio watu watafahamu labda nyumba hii naipata hivi kiurahisi na nini, lakini je, jamii inatambua, inaelewa umuhimu wa anwani hizi za makazi? Kwa hiyo hayo yote tutayapata kupitia Tuzungumze Asubuhi ya leo na mgeni wetu hapa akiwa yeye ni balozi wa anwani za makazi taifa nchini Tanzania, si mwingine ni Sheila Mnyanyi. Tutafahamishana mengi kupitia kile ambacho amekuja nacho hapa. Awali msikilizaji, ni vyema uweze kumsikia mgeni ambaye niko naye hapa studio aweze kujifahamisha na atakwambia ujumbe ambao ametubebea kutuletea sisi kama wanajamii wa taifa la Tanzania. Karibu sana dada yangu Sheila Mnyanyi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante, karibu sana katika studio zetu za 103.7 Radio Huruma FM.
Asante.
Ndiyo, karibu.
Asante. Ndugu mtangazaji, kama unavyosikia, ndiye mimi Sheila Yason Mnyanyi. Ni mwimbaji wa nyimbo za kizalendo na kijamii na kadhalika. Lakini pia nashukuru kwa hii miaka miwili ama mmoja nimekuwamo ndani ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa upande wa ubalozi wa anwani za makazi. Japo sikuanzia hapo, nilianzia kwenye ubalozi wa TEHAMA, tukamaliza hiyo ndio nikawa nimeingia kwenye upande wa pili wa anwani za makazi, lakini zote hizi zinafanyika ndani ya Wizara ya Habari.
Ndiyo. Haya ni habari njema na tunahitaji habari kwa sababu wananchi sisi jukumu letu kama wanahabari kuwafahamisha. Lengo letu kubwa ni kubeba ujumbe kuupeleka kwa wananchi. Tunapozungumza anwani za makazi, tunatambua na tunaona katika baadhi ya nyumba zetu kwa asilimia kubwa jitihada sensa iliyopita ya mwaka 2022 ya watu na makazi tumeona na jitihada za serikali zilizofanyika kuhakikisha kila nyumba ukipita utakuta kuna kibao kile cha namba. Hata kama hakuna kibao basi namba ipo pale.
Imeandikwa.
Kwa ina maana sasa tunaona namba, lakini utaratibu, mpango mkakati wa kufikia hatua hizi, lengo hasa ni nini la serikali? Nyinyi wewe ukiwa kama balozi, lengo la kutuletea hizi anwani za makazi kwenye maeneo yetu.
Lengo la serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuturahisishia upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kupata huduma za kiafya, huduma za uokoaji, yaani huduma nyingi. Mfano wewe umevamiwa, hata kwenye usalama wa ulinzi nayo ni nafasi nzuri sana kwa Mtanzania. Ukiwa una anwani ya makazi unapata kuhudumiwa kirahisi. Mfano umevamiwa ama imekuwaje, unatoa taarifa, jamani, mimi naishi nyumba namba fulani, mtaa fulani, barabara fulani. Wale wa upande wa usalama wanafika kirahisi kwako. Nyumba imewaka moto, vivyo hivyo. Ukiambiwa zima moto, mimi naishi mtaa fulani, barabara fulani, nyumba namba fulani, wanafika kirahisi. Sio kama zamani ambavyo ukisema pita kona hivi utakuta dampo, utakuta boma, kumbe boma lile huenda lilishapauliwa. Hafu wale watachelewa kuzunguka kutafuta hiyo nyumba, mwisho wa siku wakifika nyumba imeteketea, matusi yanamwagika kwa watu wa zimamoto. Kwa hiyo lengo la serikali yetu ni kuturahisishia upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii.
Naam, lengo la serikali msikilizaji, kama ulivyoweza kusikia, ni kuhakikisha basi huduma za kijamii zinapatikana kwa haraka na kwa urahisi zaidi, na hiyo ndio dhumuni kuu la serikali kuhakikisha tunapata hizi anwani za makazi katika maeneo yetu. Pia kuna baadhi ya vitu vingi tumeona siku hizi, dunia imebadilika, tumeingia kwenye sayansi na teknolojia ya hali ya juu. Siku hizi sio mpaka huduma uifuate wewe sokoni, unaweza ukampigia tu bodaboda ukamwambia nenda sokoni nichukulie kitu fulani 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 niletee nyumbani kwangu hapa, nyumba namba ngapi, mtaa gani, Utanikuta hapa, na huduma ikafika kutokana na kuwepo kwa anwani ya makazi.
Sawa sawa.
Lakini zamani ukianza kumwambia kuna mkorosho kushoto, utapinda mbele utakutana na mnazi, alafu utakutana na mwembe ndio ufike nyumbani kwangu. Ilikuwa ngumu sana kuweza kupata huduma kama hizi za kijamii.
Unakuta mkorosho ushachomwa mkaa.
Ulishakatwa. Sasa unajikuta sasa kama uliweka ramani, kama ulienda kutembea kwa shangazi ukajua tu nikifika kwenye mwembe nyumba ya shangazi ni ya tatu, alafu unakuta ule mwembe haupo. Watu wameshajenga majengo, alafu unajiuliza nyumba ya shangazi ni ipi?
Ni ipi?
Hapo sasa ndo panakuwa pagumu. Karibu sana ndugu yangu, na sasa nikupe wasaa wa kutuletea kile ambacho umekuja nacho kwa ajili ya kufikishia mlaji wetu ambaye ni msikilizaji.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ndugu mwananchi msikilizaji wa Huruma FM, nilichokuja nacho leo, bado tunaendelea na mfumo wa anwani za makazi, hatujamaliza. Hii ni kazi endelevu, na kwa sababu ya watu wanazidi kujenga, watu wanazidi kununua viwanja, mitaa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo anwani ya makazi si kwamba itaishia hapa, bado tunaendelea. Na kwa sasa hivi tuko kwenye zoezi la uhakiki wa anwani za makazi. Unatakiwa mwananchi ukahakiki anwani yako ya makazi kupitia ofisi ya serikali yako ya mtaa. Unaenda kuangalia, je, nyumba namba yangu imo kwenye mfumo? Na kama imo basi jizoeze kuitumia anwani yako ya makazi. Kwa sasa hivi tuko kwenye jambo la kumwambia mwananchi afanye uhakiki wa anwani yake ya makazi, lakini pia ajizoeze kuitumia anwani yake ya makazi. Labda mfano najitambulisha mimi mahali fulani, naitwa Sheila Mnyanyi, natokea kata ya Maweni, mtaa sijui namba fulani, nyumba namba fulani, hivyo. Kwa hiyo hata kama ni watu wa posta wanataka kunitumia mzigo wangu ama barua yangu, inakuwa rahisi kwao kwa sababu hata yule mfikishaji anakuja moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini kama kuna mgeni ametoka mbali anataka kutembelea wewe, hivyo hivyo, kutokana na kwamba umeshajiridhisha na umeona kwamba nyumba namba yako imo tayari kwenye mfumo, basi ukimwambia yeyote ambaye anahusika au na wewe kwamba anataka kufika kwako, inakuwa rahisi sana kufika kutokana na kwamba umejitambulisha kwake kwa kutumia anwani yako ya makazi.
Asante sana, na labda hapa umezungumzia jambo moja la msingi sana kwamba mimi ninatakiwa ni hakiki nyumba yangu kwamba je, imeingia katika mfumo rasmi wa anwani za makazi taifa, na je, natumia njia ipi sasa kuweza kuhakiki kujua nyumba yangu hii kumbe ipo kwenye mfumo rasmi. Natumia njia gani kuweza kufanya uhakiki huo?
Asante. Kuna njia kama mbili au zaidi, lakini ya kwanza ambayo naweza nikaisema leo na ya pili ni kwamba unaenda kwa ofisi yako ya serikali ya mtaa, unaenda kuulizia hapo na taratibu zote ziko pale, unajua.
Ndio, ya kwanza. Ndio. Ndio.
Lakini kwa wale wanaotumia simu janja, unaweza ukaingia kwenye mfumo wetu wa NAPA ambao tayari umetengenezwa na wataalamu waliomo katika wizara hiyo hiyo ya habari. Yaani ni kama ambavyo tulivyokuwa tunatumia Google Map, ile ni ya kimataifa, lakini tunayo ya kwetu wenyewe inaitwa NAPA, kwa kirefu National Physical Addressing. Hii inakusaidia kufika mpaka kwenye vichochoro vya kwenu kwa sababu ni ya kwetu na imefika mpaka kwa vijiji vyote. Kwa hiyo ukidownload hii kupitia Play Store au App Store, unaipata NAPA, na ukitaka kufika kwako kirahisi ama kutaka kuhakiki kama umo kwenye mfumo, wewe unaandika nyumba namba yako hiyo hiyo ambayo uliandikiwa ama kibao kilichopo kwako. Halafu utaandika na mtaa na kata ulipo. Kama kweli uliingia kwenye mfumo, itakuelekeza mpaka nyumbani kwako. Mfano uko hapa Huruma, lakini wewe unasema mimi niko Donge au niko Mapinduzi. Kwa hiyo unaandika mtaa wako, barabara mpaka namba ya nyumba. Hiyo hiyo NAPA itakuelekeza mpaka nyumbani kwako. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo leo nimeziongelea, inawezekana kuna zaidi pia, lakini kutokana na muda tutazisema hizi mbili: kwenda ofisi ya serikali ya mtaa moja, lakini pia kutumia NAPA itakuwa ya pili.
Naam. Asante sana. Labda kwa hili msikilizaji utakuwa umenufaika nalo, na hii nashukuru kwa sababu ukiangalia hizi njia mbili zote hazijamnyima mtu nafasi. Kwa yule ambaye pengine hana simu janja, basi njia nyepesi ambayo utaweza kuitumia msikilizaji ni kuweza kufika katika ofisi zako za serikali ya mtaa husika na kuweza kuuliza kuhusiana na usaili wa nyumba yako katika mfumo rasmi wa anwani za makazi. Lakini kwa yule ambaye ana simu janja, huna tabu ya kuhangaika, wewe una download tu app yako ya NAPA, Kisha unaingia moja kwa moja kuingiza namba yako. Kama unataka kufahamu kama nyumba yako imesajiliwa, basi utaingiza nyumba namba. Ukishaingiza pale utaandika mtaa ama barabara gani ambayo ipo, kata gani, basi ita Google na kukuletea tu ndani nzima ile mfumo mzima wa nyumba yako kama imeingia kwenye usajili au la. Ndivyo hivyo ilivyo.
Ndivyo.
Na msikilizaji, bado tunaendelea hapa kuzungumza na ndugu yetu, si mwingine huyu ni Bi Sheila Mnyanyi. Yeye ni balozi wa anwani za makazi taifa nchini Tanzania, akizungumzia kuhusiana na utaratibu huu wa mfumo rasmi ambao taifa letu tumeweza kuingia kwa mwaka wa 2022 2023 kwenye sensa ya mwaka jana. Tutambua mpaka watu wakasema mbona maswali ni mengi sana. Sensa ya mwaka jana watu walikuwa wanahoji sana.
Mm.
Mtu unaulizwa mpaka una jiko la gesi, unaulizwa mpaka nini?
Mm.
Tukasema jamani, hivi vingine taifa linataka kupanga mipango mikakati ya maendeleo.
Mm.
Sasa bila kujua Watanzania wangapi wanatumia nishati ambayo tayari imekuwa developed, yani ni nishati ile ambayo tayari ipo katika mwongozo mzuri, gesi, umeme na vinginevyo, na wale ambao wanatumia bado nishati asilia za zamani za mazoea za mababu na mabibi, kuni na mkaa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa utasema sasa niulizwe na jiko la gesi na pasi ya umeme, tunataka tutambue haya. Lakini kubwa, mimi sitaki kukuhoji huko, nataka nikuhoji hapa kwako kwenye swala hili la anwani za makazi. Tumeweza kuona na utaratibu mzima unaofanyika hivi.
Mm.
Kuna hawa watu ambao labda tuseme leo yupo kwenye nyumba hii, kesho hayupo hapa, yupo kwenye nyumba nyingine.
Haswa wapangaji.
Ehe, tunazungumzia ambao yeye hana makazi rasmi ya kudumu, kwa mfano mpangaji.
Mm.
Lakini hata kama sio mpangaji, kuna wale watu ambao bado wanaishi kwa ndugu, jamaa na marafiki, bado hawajawa na makazi yao rasmi wao kama wao.
Mm. Mm.
Sasa sio kwamba nataka kukuuliza kuhusiana hao tunawafanyaje, ninachotaka kukuuliza kwamba mtu kama huyu anapoingia kwenye orodha ya kitaifa kwenye sensa ile, leo anatambulika kwamba huyu ni mkazi wa nyumba fulani, kesho ameondoka kwenye nyumba ile kaenda nyumba nyingine, taifa linamtambuaje au maeneo mengine?
Mm. Kwa kawaida mtu anapohama kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani, huwa mara nyingi tunaenda tunatambulika kwa uongozi wa serikali za mitaa.
Mm. Mm.
Kwa ukishakuwa umetambulika pale, ina maana unaenda kutambulika kwa upya kwenye lile eneo ambalo utaingia.
Mm.
Na wananchi tujenge huo utaratibu kwamba ukishahama jitahidi kwenda kuifahamu ofisi yako ya serikali ya mtaa na viongozi wako wa mtaa huo. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana wewe kupata huduma pia za kijamii katika mtaa ule ambao unaingia. Kuna kufiwa, kuna kuugua sana na hivi na vile.
Eh,
Kwa hiyo ukishakuwa umeenda umeripoti kwenye serikali ile ya mtaa, inajulikana kabisa wewe ushahama mtaa huu na unaingia mtaa huu.
ndio.
Sasa mbaya kwa wale wa madeni, mwingine katoroka tu usiku kaenda kaingia huku, lakini bado anaweza akapatikana kwa sababu huu mfumo wa kidijitali wa Kitanzania, yule mtu anatumia namba ya simu, yule mtu hata atapatikana tu popote atakapoenda.
Mm. Mhm. Na sitaki kuambia wale ambao tumetoka kuzungumzia pa mambo ya mikopo uvizo, kuona hali imezidi, umebeba vyombo unakimbia.
Eh.
Achana na hilo, mimi bado nataka nirudi kwenu. Zamani kwenye masuala haya ya uhamaji wa makazi kutoka sehemu moja ama nyingine, tunatambua tulikuwa na utaratibu ule wa mjumbe wa nyumba 10.
Mm. Mm.
Sasa hivi imeenda mpaka nasikia kwa sehemu za manispaa mijini huku nyumba 50 ipo hivyo kutokana na ongezeko la idadi ya makazi.
Mm. Mm.
Lakini kwenye mfumo ule wa zamani wa nyumba 10, nakumbuka ulikuwa ukihama unaulizwa umemwaga mjumbe wako.
Ndio hicho kinachotakiwa, yaani huku unakotoka aga, unakoenda piga hodi.
Sasa dunia tunaoishi nayo leo, Tanzania yetu, yapo hayo? Naomba nikuulize swali la kizushi hapa.
Hayapo, ndio maana nikasema hivyo, hayapo hayo, wachache sana ambao wanafanya hivyo, lakini ndio maana nikasema tujijengee utaratibu wa kuaga na kwenda kupiga hodi upande wa pili, ili uweze kutambulika na uweze kupata huduma zako za kama jamii.
Mhm. Na ndio, na labda nisikuzungumzie kwa sababu wewe ndio mhusika wa swala hili, labda hii faida yake ni nini kitendo cha kuaga huku na kwenda huku? Umeeleza pale kwa ufupi kwamba unaweza ukapata dharura hii na dharura hii, lakini bado tunaomba umpe Mtanzania elimu ya uelewa zaidi kujua faida za kuaga huku nyuma.
Mm.
Zamani ukasema tu wanatukulia kama vile umemwaga mjumbe wako kama utani, lakini ndio ulikuwa ujumbe unafika kweli, umemwaga mjumbe wako.
Eh. Eh.
Na kule unapofika unaulizwa, je, umempa taarifa mjumbe au umevamia tu mji wa watu?
Mm.
Kwa maana ni kitu ambacho unatakiwa uwe na taarifa huku, jamani, mimi natoka sitakuwepo, na kule unapoingia, jamani, hodi, mimi nimekuja.
Mm. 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 Eh.
Ina maana wananchi wakazi wa eneo lile, hususan kiongozi wako wa serikali za mitaa, za mtaa ama kata husika, anatambua kwamba hapa tuna mgeni, mtu fulani anakaa nyumba fulani.
Mm. Mm.
Hata ikitokea dharura inakuwa. Lakini sasa hivi sio kwa hawa tu wanaohama na kuhamia, Hata wale wenyeji ambao wanapokea hawa wageni.
Mm.
Unakuta mtu kaja ndugu yake nyumbani, hatoi taarifa kwenye uongozi kwamba mimi nina mgeni hapa, ili jamii itambue kwamba kuna mtu mpya amekuja kwenye mazingira fulani.
Mhm. Mm. Mm.
Na ndio hii baadaye inakuja kupelekea hata baadhi ya matukio ya ajabu yanatokea kwenye jamii, tunakuja kujiuliza haya yanakuwaje?
Ndio. Mm.
Kwa sababu unakuta tena mbaya zaidi, niseme tu labda pengine ukarimu wetu wa Tanzania, unakuta mtu muda mwingine sio ndugu ambaye anafahamu kuzaliwa kwenye ukoo ama kwenye jamii yao inayozunguka hayupo.
Mm. Mm. Hata jamii yenu hayupo. Mm.
Mtu tu baki kutoka huko anakuja anaanza kukulalamikia na shida, nimetoka sijui hivi na hivi, anatengeneza mazingira uongo, anasema nimetoka kijijini, nimepata hiki, huruma tu na ukarimu wa Tanzania. Mtu anaamua kumchukua yule mtu, anamkumbatia, anampa hifadhi, anakaa bila kujua labda huyu mtu kweli ni Mtanzania ama si Mtanzania, jangili si jangili, ametokea taifa gani, ni mvamizi, hajui, anakaa naye.
Na kumuhifadhi. Mm. Mm. Hajui.
Baada ya siku chache unasikia imetokea tukio katika ile jamii.
Mm.
Unajiuliza matukio haya yanatokeaje bila kujua watu ukarimu uliopitiliza.
Mm.
Hatusemi tusiwakarimu watu, lakini kuna mazingira na taratibu za kuchukua. Je, una wito gani kwa watu wa namna hii?
Hey.
Karibu.
Wito wangu kwa Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza, na ikiwezekana tufikishe ujumbe hata kwa wale ambao hawako sahihi kwenye kusikiliza redio, ni kwamba tufuate utaratibu, hata kama ndio tumeshakuwa na ongezeko kubwa la watu sasa hivi. Watu wengi wanakimbizana na maisha mpaka hata hawataki kuonekana wala kutambulika kwenye serikali ama kwenye jamii. Mwingine anaweza akahamia hapa akakata miezi 6 na msifahamu kama kuna mgeni ameingia hapa. Kwa hivyo ni washauri tu Watanzania wenzangu, tujijengee utaratibu wa kutoa taarifa iwapo kaingia mgeni nyumbani kwako, ama sijui umehama kama ambavyo tumeanza na hiyo pointi na kadhalika, ili kwamba tuweze kuepuka mambo ya uhalifu kama ambayo umeyasema, lakini pia tuweze kufaidika kupata huduma zetu za msingi, tena zile ni haki zetu za msingi ya, katika jamii yetu au katika serikali yetu. Yaani ni vyema ukajitambulisha. Hama, toa taarifa, ingia, piga hodi. Ukitambulika unapata huduma zako za msingi kama mwananchi wa Kitanzania.
Na msikilizaji, hama, toa taarifa, nimehama, mwage mjumbe. Usiogope kumwaga mjumbe, sipo. Ukifika, jamani, hodi huku, nimeingia. Hiyo itakujenga na kukuweka kwenye mazingira yaliyokuwa bora na salama kwa uhakika na ulinzi wa kile chochote ambacho utakutana nacho unapotoka na unapokwenda. Kwa sababu unapotoka unaweza ukakaa sehemu usitoe taarifa kama umeondoka, watu wakaja wakafanya tukio la hovyo, wakasema hapa sehemu fulani, si mtu fulani ndio mhusika.
Alikuwa anakaa fulani, unakuja kukamatwa, kumbe haupo.
Kumbe wewe tayari ushaondoka.
Mm.
Lakini ukitoa taarifa, ina maana taarifa zako zitakuwa tayari zinafahamika, mbona huyu alishahama muda mrefu na alitupa taarifa.
Mm.
Lakini ukirudi upande wa pili, unapohamia hivyo hivyo, kwamba utakuta kwamba umetoa taarifa kwamba nimehamia hapa, hata ikitokea una dharura sema tunamtambua, mbona alikuja hapa.
Mm.
Kwa msikilizaji, ni jukumu letu sote kuweza kuhakikisha tunatoa ushirikiano yakinifu katika uongozi wa serikali zetu za vijiji, kata na mitaa yetu mbalimbali ambayo tunaishi. Tusiwe tu tunaondoka kama vile panya alipokurupuka huko katoka, aliporudi karudi, anaenda mwenyewe. Kwa hiyo tufikie muda tujitambue na tujue umuhimu wa kutoa taarifa, na ni kwa faida yetu sisi, sio kwa faida ya mtu mwingine, kwa sababu hiki ambacho tunakiona hapa kinarudi kwetu, kwamba bado faida itakuwa kwetu sisi.
Mm. Ni kweli. Mm.
Na nikualike sasa kwa mkusanyiko wa ujumla, kama una chochote cha kumalizia, kwa sababu nikiangalia muda nao unatutupa mkono. Lakini msikilizaji, nikwambie tu kipindi hiki pia utaweza kukipata kupitia Huruma TV online kwa wale wenye simu janja. Ukipakua ukiingia YouTube TV Huruma TV online utaweza kutupata vyema kabisa, na utaweza kuona hapa tukiwa tunafanya mazungumzo haya. Kwa hiyo unataka kuona sasa hivi, pengine unasikia tu kwenye redio, sasa nitawaonaje, nitamuonaje, nitamjuaje huyu dada Sheila Mnyanyi? Lakini Shani naye anafanya mazungumzo naye hapo studio, nitamtambuaje dada Shani Msomi? Utaweza kutupata kupitia Huruma TV online, kupitia YouTube channel yetu utaweza kutupata vyema kabisa. Msikilizaji, niseme tu sasa dada Stella Sheila, karibu kwa ajili ya kuweza kutoa ufafanuzi wa kina kwa ujumla wake kwa kile ambacho umetuletea.
Asante. Ufafanuzi wa kina, kikubwa tu mwananchi, endelea kuwa na kumbukumbu ama unapofanya mambo yako yote, lakini jua ya kwamba unatakiwa ukahakiki anwani yako ya makazi, lakini pia unatakiwa kuitumia anwani yako ya makazi. Endelea kujenga nchi yako, endelea kuwa mzalendo.
Na niwakumbushe tu.
Kipindi hiki kwa wakati wote huo ulikuwa nami Shani Msomi pamoja na mgeni wangu hapa studio, yeye ni Bi Sheila Mnyanyi kutoka Taifa, akiwa kwenye idara ya habari na mawasiliano upande wa uwakilishi, akiwa kama balozi wa anwani za makazi nchini Tanzania. Asante na nikutakie usikivu mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kupitia 103.7 Radio Huruma FM. Kadhalika utazamaji mwema wa programu zetu nyingine ambazo zinajiri huko katika Huruma Online TV ambayo utaipata kupitia YouTube channel yetu. Asante na kwa heri kwa sasa.
Asante.
Hongera, pole.
Asante.